Mabao 2-1 na tuko na Malaika wa Simba, na kubwa zaidi kwenda kuangazia mchezo wa jana kwa ujumla na mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Malaika, mmeshinda mabao 2-1, lakini hamjarejea kileleni, wananchi wako kileleni.
Ni kweli hatuwezi kurejea kileleni kirahisi kama mnavyofikiria, kwa sababu ni tayari kwamba Yanga Africa yuko pale juu kwa pointi 2. Sasa ili tuweze kurejea lazima yeye pia apoteze mchezo mmoja. Kwa hiyo sisi hatuchezi kwa ajili ya kurejea kileleni, tunacheza kuhakikisha tunashinda michezo yetu yote. Sawa. Sasa kileleni tunamwombea yule adui yetu ambaye kule juu kule, sawa, hawezi hata kuteleza hata kidole kimoja kivunjike.
Unaona ni nani anaweza kwenda kujibu maombi yenu?
Ni haya maombi yanakaribia kujibiwa wakati tu ambao tayari ushafika tayari. Na namuona kabisa pale tarehe 18 kijana mdogo au vijana wadogo ambao ni energy kubwa, vijana kutoka katika maeneo fulani wanaenda kutuheshimisha katika taifa hili katika sali ya mpira. Simba tunaenda kubarikiwa siku ya tarehe 18 ambaye ni Fountain Gate.
Fountain Gate.
Yes.
Tuna imani na Fountain kwenda kuisimamisha
Sio tuna imani. Malaika wa Simba muda mrefu sikuwa katika duniani. Sasa nimerejea duniani. Nimerejea kwa sababu ya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club tunaweza kuchukua ubingwa msimu huu, iwe mvua iwe jua.
Kama wewe ulishindwa, Fountain atauweza mfupa huo?
Mimi sijashindwa. Yaani ukisema mnyama Simba Sports Club eti nimeshindwa kwa ajili ya kumshenyenta Yanga Africa, wewe mwandishi utakuwa una unyevunyevu na hiyo timu ya chura aka Yanga Africa. Mimi nilishamshenyenta goli moja tarehe 1. Waamuzi wakafanya vitu vyao. Lakini mechi ya pili Mungu anayepewa akamsaidia akatoa 2-2. Kwa hiyo mimi sijamshindwa, bali Mungu Yanga alikuwa katika upande wake pamoja na mashindani wake. Lakini ukiniambia mimi nimshindwa, sijamshindwa. Ila niseme kitu kimoja, kama mimi nilimshindwa, lakini hawa Dodoma walimshenyenta.
Jana tumemsikia kocha akilalamika akisema ya kwamba mlikuwa mkipoteza muda mara baada ya kupata goli la pili. Ni wazi ya kwamba mbinu mlizidiwa siku ya jana ndio ikapelekea ninyi kuweza kupoteza muda kwa kutaka mchezo uweze kumalizika.
Wahenga alisema kwamba kunya anye kukwa kina bata kaarisha.
Sio na maana gani?
Baada ya Pamba Jiji kusawazisha lile goli, mkijaribu kurejea matukio mengi ya mpira ya jana uwanjani, wao ndio walikuwa wanaongoza kupoteza muda, na mpaka ukiangalia sawa, kuna tukio lilifanyika baadaye, refari akatoka kadi ya njano ambaye alifanya ile stoka wao, ni yote kwa sababu ya kupoteza muda. Sasa kwa sababu bado mambo yamebadilika, Simba tumepata goli siku zote kwenye mpira tushaongoza tayari na muda unaenda. Hii timu imepanda ndege ndio kwa mara ya kwanza, labda naibia siri, ndio kwa mara ya kwanza Pamba Jiji hawajawahi kupanda chopa aka ndege katika maisha yote ya mpira, lakini juzi wamepanda ndege kuingia nchi hii. Lakini baada ya sio ndege peke yake, wamekodiwa hoteli babu kubwa, wamekula kila kitu.
Unamaanisha Pamba hawawezi kufanya hayo?
Hiyo pesa wametolea wapi?
Na wenyewe wana uwekezaji.
Sisi tunajua nyuma ya carpet, na ndio maana mimi Malaika anasema kwamba walichokitaka jana Simba tuweze kusale ule mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kitu ambacho watu hawaelewi, hakuna timu yote sasa hivi, ninawaibia siri waandishi wa habari na Tanzania wote, hakuna klabu yote duniani sasa hivi au Afrika inatamani kukutana na mnyama Simba Sports Club.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Pamba jana walikuwa wako kimaelekezo?
Sio, inaonekana walimwona mwamuzi alichokifanya ile faul ya dakika za nyongeza, dakika 4 za nyongeza. Hebu niambieni Watanzania na wewe mwandishi wa habari, ile kama wewe ndio refari umefumba macho hujaona, uweki penalti ile? Ngariba Mpanzu Kidi Sewala anafanyiwa faul ndani ya 18, unategemea nini? Lakini jana faul nyingi zimefanyika, refari ameacha kadi alikuwa anatoa za kuvizia. Manake nini? Jana ilikuwa ni maelekezo yaliyokithiri.
Mwamuzi hakuwa upande wenu.
Sio upande wetu, mwamuzi hakuwa mwamuzi wa kimchezo. Yaani sisi hatutaki mwamuzi upande wetu. Simba tunajiweza. Simba hatutaki kubebwa. Simba pila linapigwa na kushinda tunashinda. Utake tunakufunga, usipotaka tunakufunga. Hiyo ndio slogan ya Simba.
Kila mtu ashinde mechi zake. Hii mikakaa vipi kama inakwenda hivi mpaka mwisho wa msimu? Tafsiri yake ya kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa.
Mimi siwezi kusema, na mshabiki wote wa Simba Sports Club niwaambie hiyo kauli wanapaswa waifute. Wakisema kila mmoja ashinde mechi zake, maana yake tayari katika maandiko sisi tunajinenea mabaya. Yeye Yanga akishinda zote, yeye ndo bingwa.
Si ukishinda zote tumekosa ubingwa. Sasa tunasemaje kwamba kila mmoja ashinde mechi zake? Hapana. Adui muombe njaa.
Njaa ipi hiyo?
Sawa. Adui muombe njaa. Sisi tunasema kama mashabiki wa Simba, sawa, tunamwombea Yanga Afrika, iwe isiwe, muda wote wakati wote, hapoteze mchezo hata mmoja, sio asare, afungwe.
Mnamwombea?
Tunamwombea nyuma mwiko aka Chula FC, sawa, wapoteze mchezo hata mmoja, ili mradi Simba tuweze kuwa mabingwa katika nchi msimu huu.
Wakati unaomba dua hilo, ni upi ambaye unaona sasa anaweza kwenda kutimiza dua hilo?
Tuna safari ziko mbili. Safari yetu ya kwanza ipo tarehe 18 kwa Fountain Gate. Unajua Fountain ukiangalia kama ni vijana, yani kama ni wadogo wadogo, lakini balala Fountain Gate kamuulize TRA. Lakini mechi ya pili ambayo tuna focus ni mechi ya TAARA. Tuna maagizo tumempa.
TRA.
Tuna maagizo tumempa Chobwedo, kijana mdogo ana miaka 22.
Winga ya kizamani.
Sawa, mge kizamani wote kwa melogwa wewe. Kijana mdogo, sawa, mwenye miaka 22, winga anakimbia kama maji katika mto, winga anateleza kama ganda la ndizi. Hakuna winga bora nchi sasa hivi katika mawinga hawa ndani, ukimtoe Libasei.
Kwa hiyo mmempa maelekezo.
Tumempa maelekezo kwamba iwe isiwe, tunataka Yanga hafungwe. Kwa hiyo sisi Simba tumetulia kimya kama sisi wajinga. Unaambiwaje? Maji yakitulia, haya maji usiyachove kwa mguu, chukua mti yafanyaje, chove uone, je, yana kina kirefu au kina kifupi.
Kwa wananchi wanapaswa tu kujua ubingwa bado wa moto.
Yaani ubingwa, ninawapa taarifa leo ndio kwa mara ya kwanza. Tumebakiza mechi ngapi? Mechi nne. Sawa.
Ni chache.
Mechi nne. Sawa. Kwa mara ya kwanza nawaambia Yanga Afrika wakae mkao wa kula muda wote, hali kwao inabadilika kuwa mbaya. Ninawapa taarifa Yanga Afrika aka nyuma mwiko, muda wote kwao hali inabadilika kuwa mbaya na mizozo na malumbano itaanza kama walivyosema wao wanajenga uwanja.
Hiyo mizozo na malumbano inakuja vipi?
Sasa unajua, yani wao wakifungwa tu kocha yupo. Sio madhuri, wao hawataki kufungwa. Kwa hiyo maana yake ni timu yoyote duniani isiyopenda kufungwa, who are you by the way? Wewe upenda kufungwa, una mpira gani? Dube ndio striker wao, anapata nafasi 10, anafunga moja, alafu upende kufungwa. Ni mko sawa kweli? Na maana mimi nasema kwamba Simba tunahitaji ubingwa. Yanga tunamwombea adui yetu Yanga hapoteze mchezo mmoja ili Simba tuibuke kuwa washindi wa ligi hii msimu huu. Tukipoteza msimu huu Simba, sisi Simba kiuhalisia Yanga watakuwa wametupiga gap kubwa ambalo kuja kulirejesha katika hali ya kawaida ni ngumu sana. Atakuwa yeye ametangulia amechukua mara 5 mfululizo. Sisi tumechukua mara 4.
Malaika, tukiangalia moja katika vitu ambavyo wamevilalamikia jana mashabiki wa Simba licha ya kupata ushindi ni nyota Kibisawala Elie Mpanzu, licha ya kufunga lakini anaonekana kuwa mbinafsi maeneo ya kutoa nafasi ili wenzia waweze kuscore kuisaidia timu, anaweka ubinafsi kutaka kupiga chenga au kupiga shuti sehemu sio ruhusu kupiga pasi ndio anapiga pasi.
Unajua ndugu mwandishi wa habari au waandishi wa habari, mpira wa miguu kila mmoja anaangalia kwa jicho lake, lakini watu wengi tunaangalia mechi ya Simba na mechi ya Yanga, lakini hatuko vizuri kuangalia michuano yote duniani. Kila timu kuna mchezaji ambaye yeye anakuwa kama yule Ngariba Mpanzu. Niwakumbushe kama jana wameangalia mechi ya saa 5 ambaye ni Gakpo pale Uholanzi. Gakpo ndo alikuwa mchezaji ambaye anaongoza, hatoi pasi kwa wakati, lakini ndio mwenye msaada mkubwa sana mechi ya jana. Hata huyo Mpanzu wanasema hatoi pasi kwa wakati. Je, mbona kuna pasi amezitoa? Pasi za kufunga watu hawajafunga? Sio mwenyewe. Sasa hawafanani. Ukitaka Mpanzu awe kama Clatous Chama mwenye miaka 18, haiwezekani. Sio mwenyewe. Kwa hiyo Mpanzu wamwache. Kwa Simba tunapozana.
Tumalize na hili Malaika wa Simba. Baadhi ya mashabiki hawana imani na Tanja Kasali kwenye milingoti mitatu, hasa anaporudishiwa back pass, anapokuwa langoni, muda wote wanakuwa na pressure. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Tanja Kasali Hatoshi kukaa kwenye milingoti ya mitatu ya Simba hasa katika michezo iliyosalia. Bado wana hofu kubwa sana pale ambapo anarudishiwa back pass, pale ambapo mnashambuliwa wanakuwa hawana imani.
Sasa kwenye hili swala, unajua tukimshambulia sana kwa wakati huu kabla mechi haijaisha, inaweza kuwa ni madhara kwetu katika mpira wetu. Ni kweli changamoto hizo anazo, lakini mimi sipaswi kumchallenge sana wakati huu kwa sababu za msingi. Tumebakiza mechi 4. Yule naye pia ni binadamu. Si mwanzo anaweza hakazila. Nani mwingine mbadala kasa? Hayupo bado majeruhi. Kama la bado mpaka msimu uishe. Je, tumchukue yule kipa namba 4? Useme Beli ni uongo. Pamoja kila mmoja ana mapungufu na madhaifu yake. Leo hii wamesema Mpanzu ni mchoyo. Haya ndiyo mapungufu ya mchezaji. Kwa hiyo Kasari haya ni mapungufu yake. Tunapaswa tuendelee kumwombea kwa Mungu. Mashabiki wote wa Simba tunapaswa tupige magoti. Tumwombee kwa Mungu Kasari aendelee kurekebisha makosa yake na mwisho wa siku ili atupatie ubingwa. Ila tukimwataki haki lillahi, mimi nawaambia kweli, tunaweza Kasari akatushangaza. Naye pia binadamu kazaliwa yule. Kwa hiyo mimi sitaki kumzungumzia sana na kumjadili sana Kasari. Yule Kasari miongoni mwa kipa mzuri hadi kufikia hapa. Ametutoa mbali, ametufikisha sehemu nzuri. Sawa. Dirisha dogo kiukweli Simba, viongozi wa Simba, mimi nasema shikamoo.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.